Kuna watu wengi wamejitokeza, nimekutana na madam anaitwa Elizabeth. Madam, mambo?
Poa.
Uzima upo?
Mzima.
Tunaona umekuja hapa ndo upo katika hatua za awali kabisa. Hivi sindano hizi usiogope ogopi kweli?
Naogopa, yani hapa endelea tu kuniongelesha mpaka
Niendelee kuongelesha. Ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukaja kuja kuchangia damu nayo?
Nimejua kwa sababu kuna wakati na mimi nitahitaji au ndugu zangu.
Wewe
Nitasaidiwa kama na mimi ninavyosaidia wengine kwa sasa hivi.
ni mwananchi kabisa.
Kindaki ndaki.
Kindaki ndaki. Mbona hujavaa jezi sasa au rangi?
Nimekuja kuchukua uzi mpya hapa.
Au zimpe unakuja kuchukua?
Hapa nafanya yote kwa wakati mmoja.
Ndio. Kwa hiyo umekuja kuchukua jezi na kuchangia damu. Ni jambo zuri sana.
Asante.
Nataka leo timu yako Yanga imefanya jambo hili. Ni jambo kubwa sana, ni kitu cha tofauti sana. Ni kitu gani ambacho unashauri kwa makampuni na timu nyingine katika kuandaa vitu kama hivi?
Ni jambo kubwa sana. Yaani kama vilabu vingine vingeweza kufanya hivi ingekuwa jambo zuri sana. Kusaidia wamama wajawazito au wanaopata ajali wanahitaji damu. Hiki tunachokifanya hiki kitakuja kuokoa watu wengi sana.
Wewe kama msichana, kama mwanamke, kama mama, umeamua kujitoa, na hapa naona wanawake hampo wengi sana. Unawashauri nini wanawake wengine ambao wapo majumbani ama wanatamani kufanya kitu kama hichi ila kutokana na umbali wanashindwa kufanya? Unawashauri kitu gani?
Washauri tu waje wajitolee muda wao, kama mimi hivi, kama naingia kazini mchana, lakini nimejitolea kuja hapa mara moja kuchangia, alafu naendelea na shughuli zingine.
Hii ni mara yako ngapi kuchangia damu?
Ya pili.
Ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Mwananyamala hospitali.
Hii ni mara ya pili. Na wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki umesema. Yanga naona mmefanya usajili. Katika usajili zilizofanywa hivi, jana nao umetambulisha mchezaji. Sajili ipo unasema da hapa kweli tumelamba dume.
Hiyo hiyo namba 6.
Skudu.
Skudu. Mimi nilikuwa naona clip zake, nilikuwa natamani sana aje Yanga. Alafu jana pa namuona ndo mwenyewe.
Hivi ulikaa mpaka saa 6 usiku kusubiria usajili?
Tulikaaga mpaka saa 9 kumsubiria Aziz Ki, saa 6 mapema hiyo.
Kwa hiyo umeenjoy sana kumuona.
Sana, yani sana, zaidi ya sana.
Ni kitu gani ambacho unakitarajia sasa hivi, kwa sababu umesema mchezaji wako ambaye ulikuwa unatamani aje na kweli amekuja. Kipi unakitarajia kwa mabeki wa timu pinzani, kwa sababu ule ni winga?
Yaani mimi nitafurahi tu pale atakapolambishwa nyasi. Najua atachezeshwa mapiano sana.
Hasa majirani zenu.
Yani sana. Natamani ligi ianze hata kesho.
Mpo tayari kwa chochote kile?
Yaani hatari.
Basi shukrani sana.
Asante.